Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ndugu zanguni katika iman, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukusanya katika nyumba yake, na laiti ndugu yangu Nurdin hangeniambia kuna wasomi, kwa sababu amenitia hofu zaidi. Ikiwa mimi ni mwanafunzi bado sijafika daraja ya ulama, kwa sababu toka nimalize university ni miaka 3 takriban. Lakini saa zingine Mwenyezi Mungu hukupa mtihani wasome wapate kukusikiza ili wakukosoe, na mimi inshallah nitachukua kama ni hivyo, lakini si ati kwamba watafaidika kutoka kwangu, sina jipya nitakalolileta. Ndugu zanguni katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumba kwa lengo la kumwabudu yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha ili katika kitabu chake, asema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndugu zanguni katika iman, lengo na msingi Allah kutuumba katika ardhi hii na kutuleta ni kumwabudu yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ni sampuli mbili. Kuna ibada iliyokuwa khas baina wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ibada imefungamanishwa na waja Mwenyezi Mungu. Mfano ibada iliyokuwa hasa ni kama swala tunayoswali, na mfano ibada iliyokuwa imefungamanishwa na viumbe, mathalan kufanyia wema jirani na kumfanyia mwema mzazi. Na dini ya Kiislamu ukitaka kuifuata lazima uchunge haki hizi mbili. Huwezi kusema utachunga haki ya Mwenyezi Mungu ukapuuza haki ya waja Mwenyezi Mungu, na huwezi kusema utachunga haki ya waja Mwenyezi Mungu na ukapuuza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama yule ambaye anayekusanya haki mbili, atimiza haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na atekeleza wajibu wake kwa kuwapatia waja wa Mwenyezi Mungu haki zao, huyu atakuwa amefuata Uislamu kwa ukamilifu. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia juu ya haki yake, pia atataja haki ya waja wake. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Huku Mwenyezi Mungu ametaja haki ya ubudia, haki ya tauhid, haki ya kutoshirikishwa, kisha akafungamanisha na haki ya waja wake. Haki ya waja wake akaanza na haki ya mzazi. Mfano pia mwingine Mwenyezi Mungu asema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba lazima tusimamishe haki yake kwa kumwabudu yeye peke yake, kadhalika tusimamishe haki ya waja wake. Akatoa mfano mmoja, haki ya mzazi aliposema wabilwalidaini ihsana. Na katika darsa hii yetu ya leo tutazungumzia haki ya mzazi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe Allah Jalla Jalaluhu atuhusia tuchunge haki ya wazazi na tuwe ni wenye kuwashukuru. Wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Mwenyezi Mungu asema twawahusia wanadamu wafanyie wema wazazi wao. Kisha Mwenyezi Mungu asema anishkurli waliwalidayhi, nishukuru mimi na uwashukuru wazazi wako. Ndugu zanguni katika iman, haki ya mzazi ni kubwa sana, na mwanadamu anapochunga haki ya mzazi, wallahi ataishi maisha mazuri katika hii dunia.
Hatataka jambo ila Allah atamfungulia, hatakumbwa na zito ila Allah atamfanyia wepesi, kwa khairi ya kumtukuza na kumfanyia wema mzazi. Na mzazi hatakikani kuudhiwa, sababu mzazi anapoudhiwa utakuwa umemudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, hadithi Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ridha ar-rabb ma'a ridha al-walid wa sakhatu ar-rabb ma'a sakhati al-walid. Angalieni jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuepukane na kuwaudhi wazazi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, radhi za Allah yameambatanishwa na radhi ya mzazi, na Allah kukukasirikia imefungamanishwa na mzazi kukukasirikia. Kwa hivyo funzo kubwa tunapata katika hadithi hii ni kwamba mmoja wetu ajitahadhari, awe katika hali ya kujitahadharisha asije akamudhi mzazi wake. Kwa nini? Pindi mzazi wako akikukasirikia, basi na Allah pia amekukasirikia. Hapo tunaona uzito kwa wale wanaoudhi wazazi wao. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda tufanyie wema wazazi, namna alivyotuonesha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihi, qala qultu ya Rasul Allah ayu al-amali ahabbu ila Allah. Alimjia Mtume Mwenyezi Mungu akamuuliza, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, niambie amali gani Mola wangu wapenda zaidi? Mimi nimekuwa Mwislamu, nishatamka shahada, nataka kufanya amali ambaye Mwenyezi Mungu afurahia na yuwapenda. Niambie amali gani Mwenyezi Mungu apenda zaidi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, as-salatu ala waqtiha, swali kwa wakati. Pindi unaposikia swala imeadhiniwa, moja kwa moja tanguliza swala. As-salatu ala waqtiha, ay pindi inapoingia swala hapo kwa hapo ikuswali. Akamuuliza thumma qultu thumma ay, tayib, baada swala nifanye amali gani? Nini baada swala muhimu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia birrul walidain, kufanyia wema wazazi wako wawili. Qultu thumma ay, kisha baada hapo nikishafanyia wema wazazi kuna amali gani yenye kufuata baada hapo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia aljihadu fi sabilillah. Ndugu zanguni katika iman, jihadi ina thawabu kubwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametanguliza nini kabla jihad? Birrul walidain, kufanyia wema wazazi. Ndugu Muislamu, mwanadamu atakikana atafute janna kwa kufanyia wema wazazi, hasatan mzazi anapokuwa mtu mzima, kwa sababu pindi mzazi akishakuwa mtu mzima tabia yake hubadilika, ufahamu wake hubadilika, mwenendo wake hubadilika, afya yake hubadilika, subra yake hubadilika, akili yake hubadilika. Na unapomstahimilia mzazi wako katika hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, basi malipo yako ni kubwa, bali ni sababu ya wewe kuingia janna kwa upesi, na ni sababu ya kuingia janna kwa njia ya sahali. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza yeyote ambaye aliyepata fursa ya kuingia peponi kwa kupata kuishi na wazazi wake katika hali ya utu uzima, kisha hakuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwapiza, asema salawatu rabbi wasalamu alayhi, sallu alayhi. Asema Mtume wetu, raghima anfu, raghima anfu, raghima anfu. Raghima anfu bimaana khaba wa khasir, amepata hasara huyu mtu, amepata hasara huyu mtu, amepata hasara huyu mtu.
Qila man ya Rasulullah, ni nani huyu kweli amepata hasara? Kwa sababu Mtume sallam amerudia mara tatu. Qila man ya Rasulullah, wallahi faqad khaba wa khasir. Ni nani huyu mtu ya Rasulullah? Kwa hakika huyu mtu kwa jina ya Allah amepata hasara kweli kweli. Kisha Mtume sallam akasema, man adraka abawayhi ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna, yule ambaye aliyepata fursa akampata mzazi wake katika hali ya utu uzima, wazazi wake wawili au mmoja, kisha isiwe sababu yeye kuingia peponi, amepata hasara. Kwa nini? Mtume sallam amwapiza kwa sababu huyu mtu ilikuwa na fursa, ana chance, ana opportunity ya kuingia peponi kwa njia iliyokuwa sahali. Ndipo katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, alwalidu awsati abwabil janna, milango ya pepo ni minane. Tumomba Allah tujalie tuingie peponi na wazazi wetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwalidu awsatu abwabil janna, milango ya pepo ni nane, milango nane, na mlango wa katikati ni mlango wa wazazi. Katika janna kuna mlango wa sala, kuna mlango wa sadaqa, kuna babu rayyan, mlango wa saum, kuna mlango wa jihad, kuna mlango wa birrul walidain. Mlango wa katikati ni mlango wa mzazi, birrul walidain. Ulama wanafasiri Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia nini kusema mzazi ni mlango wa katikati? Ulama wakasema akusudia mtume wetu salawatu rabbi wasalamu alayhi ya kwamba njia wepesi na usahali wa mtu kuingia peponi ni kupitia mzazi wake, kupata radhi ya mzazi wako. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alwalidu awsati abwabil janna fa in shi'ta fahfadhha wa in shi'ta fadayyi'ha. Asema Mtume Mwenyezi Mungu, mzazi ni mlango wako wa katikati, mlango wa katikati wa pepo, mlango uliokuwa sahali wewe kuingia peponi. Ukitaka ihifadhi mlango huo upate kuingia peponi. Wa in shi'ta, na ukitaka fadhayi'ha, ipoteze fursa hiyo. Bimaana si ati kwamba ipoteze, Mtume hakusudi hayo. Mtume akusudia tahdid, fursa hiyo ikikupita shauri yako. Ndugu zanguni katika iman, masahaba ridwanullahi alaihim walifahamu uzito wa watu kufanyia wazazi wao. Mmoja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni binamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, falyaf'al albaru ma sha falan yadkhula an-nar waliyaf'alu al-'aqu ma sha falan yadkhula al-janna. Asema Mtume, asema Abdullah ibn Abbas, albar, aliyekuwa mwema kwa mzazi, awe na matarajio hata kama amebeba madhambi gani, awe na matarajio hata ingizwa motoni. Falyafalu albaru ma sha falan yadkhul aljanna falan yadkhul an-nar. Huyu mtu mwema kwa mzazi wake abebe madhambi namna anavyobeba, Mwenyezi Mungu hatamtumbukiza motoni. Waliyaf'alu al'aqu ma sha falan yadkhul aljanna. Aliyemuovu kwa mzazi wake afanye amala anayotaka kufanya, afunge, aswali, falan yadkhul aljanna, hataingia peponi. Ndugu Mslamu, katika Suratul A'raf Mwenyezi Mungu azungumzia juu ya watu ashabul A'raf. Ashabul A'raf ni watu ambao siku ya Kiyama hawataingizwa peponi wala hawataingizwa motoni. Watu siku ya Kiyama watakuwa kundi tatu: wenye kuingizwa peponi moja kwa moja, Allahumma ja'alna minhum. Kundi la pili ni wenye kuingizwa motoni moja kwa moja, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Kundi la tatu ni watu ambao hawaingizwi motoni wala hawaingizwi peponi, wako katikati. Ashabul A'raf, kisa yao kamil na stori yao utaipata katika Suratul A'raf. Lakini hapa nataka kutajia sababu ya wao kuwa katika Ashabul A'raf. Kwa nini hawakuingizwa motoni na kwa nini hawakuingizwa peponi? Kauli ya ulama ni mbili. Kauli ya kwanza ni nyingi, lakini nitataja mbili kwa haraka ambazo ndo muhimu. Kauli ya kwanza ni kwamba amali yao yatakuwa yameambatana maovu na mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul Mu'minun, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar. Katika tafsiri ya Imam at-Tabari, as-sahabi Abdullah ibn Mas'ud ataja, Imam at-Tabari ataja hii katika isnad mpaka kwa Abdullah ibn Mas'ud, asema maana hii aya kwa wale ambao mizani yao ya mema itakuwa mazito, basi washafaulu, faulaika humul muflihun, Allahumma ij'alna minal muflihin. Wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani yake ya mema yatakuwa hafifu na yale maovu yaliyofanya yatakuwa ni nzito, faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Allah sema hao wamepata hasara katika nafsi zao walipokuwa duniani na watadumu milele katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Asema Abdullah ibn Mas'ud alipofasiri aya hii, na Abdullah ibn Mas'ud ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni sahabi ambaye asema tafuta Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, najua Qur'ani yote, kila aya imeshuka wapi na imeshuka kwa nini, namna alivyofahamu Qur'ani. Asema anapofasiri aya hii Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema siku ya Kiyama mizani italetwa, amali mema yatawekwa sehemu moja na amali ya maovu yatawekwa sehemu nyingine, kisha yatapimwa. Man rajahat hasanatuhu walau bihasana dakhala aljanna, yule ambaye mizani yake amali yake mema yatakuwa nzito hata kama kwa thawabu moja. Amesema subhanallah, ilikuwa iko sawa, ikaangaliwa thawabu, kuna subhanallah moja ikaja ikaletwa katika mizani ikakuwa nzito, fahuwa min ahli aljanna, huyu ni mtu wa peponi. Na yule ambaye mizani yake ya maovu yatakuwa mazito, yalikuwa yako sawa, kisha ikashuka chini ikakuwa mazito, wala kwa dhambi moja, asema huyu dakhala an-nar. Ama yule ambaye amali yake yataambatana mema na maovu, basi mtu huyu atakuwa katika ashabul a'raf, hataingizwa peponi wala hataingizwa motoni. Rudieni katika suratul A'raf. Hiyo ndo moja sababu walitajwa kwa nini hawa watu wa A'raf wamewekwa hapo katikati, kwa sababu mema yao na maovu yao yamekuwa sambamba. Tafsiri nyingine ulama wanasema hao walikuwa vijana wa Banu Israil, wakasikia wakiambiwa hayya ala aljihad, twendeni jihad. Wale vijana wakakuwa na hamasa, wakaenda jihadi bila kutafuta idhni ya wazazi wao, wakaenda wakapigana, wakauawa fi sabilillah, wakakuwa shuhada. Siku ya Kiyama wakifanyiwa hisabu hawakupata radhi za wazazi wao na wamekufa katika hali ya shahidi. Huyu ni mtu ambaye amemkosea mzazi wake, lakini amekufa katika jihad. Mtu huyu Mwenyezi Mungu hawezi kumwingiza peponi kwa sababu alimaasi mzazi wake. Kadhalika Mwenyezi Mungu hawezi kumwingiza motoni Kwa sababu shahid yuko na daraja juu mbele ya macho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo wakawekwa hapo katikati wakawa ashabul a'raf. Hizi ndo miongoni mwa sababu mbili ulama walitaja. Lakini sababu nalolikusudia ni hawa vijana wa Banu Israili waliotaja ulama wa tafsir ya kwamba hao walienda jihad lakini hawakuwaomba wazazi wao ruhusa, wakauawa, lakini hawawezi kuingia peponi. Kwa sababu gani? Hawakupata radhi za wazee wao. Na Mwenyezi Mungu hakuwaingiza motoni kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni shuhada. Washahidu karimun inda Allah. Ndugu Mslamu, tafuta mtu yoyote katika dunia hii aliyefaulu katika mambo yake, utaona ni mwema kwa mzazi wake. Wewe pekua pekua, dadisi. Ukiona huyu mtu mambo yake yamwendea mashallah, emu dadisi vipi huyu uhusiano na mzazi wake, utaona uhusiano wake ni mzuri. Na dadisi mtu yoyote ambaye mambo yake hayamwendei, utaona kwa njia moja au nyingine hakupata radhi ya mzazi wake. Ndugu zanguni katika imani, nitataja visa viwili. Moja ni miongoni mwa ulama na mwingine ni mtu wa kawaida. Watu wanaoishi zama hii, asri hii, hivi leo wako hai mpaka leo. Moja katika ulama katika mji wa Madina, sitataja jina lake, ni alim ambaye ameathiri watu kwa tabia zake na kwa ilmu yake na kwa akhlaqi yake. Huyu msomi aishi mji mtukufu wa Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wa Tanzania hamumsalii Mtume? Najua mapenda Mtume kwa sababu kila siku nasikia Kishki asema ahbabu Rasulillah, lakini leo nimwambie hawa si ahbabu, hawamsalii jamaa. Allahumma salli sallim alayhi. Tayib, ahbabu Rasulillah. Ndugu zangu katika imani, huyu msomi aliyekuwa Madina ana darsa katika miji tofauti tofauti. Mara yuko Madina katika wiki, siku nyingine yuko Jidda, siku nyingine yuko Makka, siku nyingine yuko Riyadh. Katika wiki alikuwa akizunguka. Siku moja alikuwa amechukua gari yuenda kuwa darsa yake kutoka Madina akielekea Jidda. Na hii ni kisa twajua, na nikamuuliza mwanafunzi wake, shekhe wangu, nikamuuliza kama ni kweli. Huyu shekhe alipokaribia Madina katika mji wa Jidda, mamake ampigia simu amwambia, ya fulani, kuna kitu fulani mahali fulani ilikuwa nataka, iko wapi? Akamwambia, mama, itafute sehemu hiyo utaipata. Mama akaitafuta hakupata. Akamwambia, mwanangu, sioni. Akamwambia, mama, una hakika? Naam. Fulani hayuko, hakuna mtu akunisaidia. Akamwambia ngoja, na alikuwa ashaingia Jidda. Akaenda akakata tikiti ya ndege, akaambia wanafunzi wake ningojeni. Akachukua ndege kutoka Madina, akaenda kutoka Jidda akaenda Madina. Alipofika Madina akaenda paka nyumba mamake, akamwambia mama, ndo hii. Akamwambia, kwa nini umerudi? La, kukusikiza wewe ndo wajibu, hii ndo fardhu ain. Akachukua ndege akarudi mpaka Jidda, wanafunzi wamngojea msikitini, darasani, atoa darsa. Wallahi ni mtu yaishi na sisi mpaka zama hii. Mweza kusema huyu ni mtu msomi. Nitawatajia mtu wa kawaida ambaye mwamjua. Mwamjua rais wa nchi ya Turkia, Recep Tayyip Erdogan. Nafikiri mwamfahamu. Huyo Erdogan, Sheikh Said al-Misfir asema huenda akambusu mamake kwa magoti na maguu. Mamake aona haya kwa sababu kuna bodyguard na watu wengine, amwonusha, mwanangu simama simama, hawa wasije kukuona. Wewe sasa ni rais. Amwambia mama, kwani rais wa nchi hataki janna? Rais wa nchi hataki janna? Wacha nipate janna ya mama. Angalieni ndugu Mwislamu, mwanadamu akitaka faulu kwa njia ya uwepesi, wallahi amridhishe mzazi wake, apate dua za mzazi wake. Ndugu zanguni katika imani, Huenda mzazi akawa si mtu, bali huenda akawa si Mwislamu, huenda akawa si mtu mwenye dini, ana makosa zake, la samahallah, ni mlevi, aswali mara haswali, ama akawa ni kafiri haswa. Mzazi hata kama hali yake haikuridhishi, wajibu wako ni umfanyie wema na usimuudhi. Alimjia Asma binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma, akamuuliza, ya Rasulullah, inna ummi jaat wa hiya raghiba, mamangu amekuja ili hali ana haja, afa asiluha, ni mamangu ya Rasulullah, naweza kumfanyia wema mamangu? Mtume akamwambia, silha, fanya wema, mfanyie mamako wema. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mzazi wako huyu akiwa ni muovu akafikia kiasi ya kukuamrisha unikufuru mimi, usimsikize, lakini hivyo hivyo mfanye wema, usimwache mzazi wako. Ndugu Mwislamu, hata kama mzazi hajaongoka, hata kama mzazi asumbua, hajafika daraja ya kukuamrisha umkufuru Mwenyezi Mungu, na hata kama amefika daraja hiyo, Allah yukwambia ni haki yangu hiyo, lakini nakwambia bado mfanye wema. Ndugu Mwislamu, kuna jambo gani baada ya hapo? Kuna udhuru gani baada ya hapo tusiwafanyie wema wazazi? Mzazi ni fursa ya mtu kuingia peponi. Mzazi ni fursa ya mtu kupata radhi za Allah. Mzazi ni fursa ya mtu kupata kusamehewa madhambi zake. Ndugu zanguni katika imani, katika kongamano la Miski ya Roho iliyokuwa siku ya Jumapili, sijui wangapi walihudhuria kwa ishara ya mkono. Watu wa Qibla tena mkuja. Mimi nilikuja kutoka Mombasa, nyinyi hamkuhudhuria jamaa. Inshallah mwakani mhudhurie inshallah. Miski ya Roho isiwapite. Sheikh alitaja neema ya amani, Sheikh Nurdin Kishk. Sijui kuna tishu hapa. Sheikh Nurdin Kishki akatoa mfano wa tishu. Akasema yeyote ambaye ataka akutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili hali mambo yake karatasi yake yako nyeupe namna hii, asimwage damu. La yazalu rajulun fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama. Mtu yuko katika khairi maadamu hajamwaga damu ya Muislamu. Lakini mtu akimwaga damu, kuna amali gani yaweza kumfaa? Ni kumfanyia wema mzazi. Nitawatolea kisa iliyotokezea zama za Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hii akhrajahu al-Bukhari fi Adab al-Mufrad. Imam al-Bukhari rahimahullah asema amepokea hadithi hii mpaka ikafika katika Ata. Ata ibn Rabah, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, ndio mwenye kutusimulia kisa hii katika Adab al-Mufrad fi bab birr al-walidain. Asema jaa rajulun, alimjia mtu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni sahabi wa Mtume, ndo sahabi ambaye Mtume sallam alimuombea, ndo sahabi Mwenyezi Mungu alimfungulia ufahamu wa Qur'ani, bali kando na hayo ni ali baiti Rasulillah, ni familia ya Mtume sallam. Alimjia mtu ili hali yule mtu yuko katika hali ya huzuni, akamwambia ya ibn ammi Rasulillah, ewe binamu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nimefanya kosa, nataka unisaidie. Akamuuliza kosa gani?
Asema mimi nina msichana nilikuwa nampenda, binti am, alikuwa mrembo ajabu na nikampenda. Asema fakhatabtuha, nikaenda nikapeleka posa, akakataa posa yangu. Fajaa ghairi faqabilat, fakhatabaha ghairi faqabilat. Haikuchukua muda akaja mtu mwingine akaposa akakubali. Asema faadrakani alghaira, wivu ikanichukua, wivu ikanichukua. Vipi huyu msichana ni jamaa yangu, kazani yangu, tena nampenda na namposa nikataa, aja mtu wa mbali kumposa yokubali, iweje? Asema ghaira, wivu ikanichukua, fakataltuha, nikamua. Angalieni hasira inampelekea wapi. Asema faadrakani alghaira faqataltuha, ikanidiriki ghaira na wivu, nikamuua huyu mwanamke. Kisha akamwambia, na ulama wakafasiri kwa sababu an-nafsu bin-nafs, lakini mtu akiwa mtu yuko na khiari, familia iko na khiari, atafanywa qisas ama atatoa dia. Ulama wakasema huyu kwa sababu alikuwa jamaa yake, kazini yake, familia akamwambia wewe toa dia ngamia 100, akatoa hiyo dia. Lakini bado baada ya kumtubia Mwenyezi Mungu na kutoa dia, wajua dhambi mtu akiwa mu'min, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mu'min anapofanya dhambi ahisi ni kama jabali kwa nyuma yake litamwangukia. Ama almunafiq anapofanya dhambi aona ni kama nzi imekuja ikapaa kwa pua yake yafanya hivi. Mu'min anapofanya dhambi roho yake huwa nzito, hata kama ameleta istighfar, hata kama ametoa dia. Asema dullani ala amal, akaambia nielekeze, nifundishe, nieleze ni amali gani nimejaribu, nieleze amali gani nitafanya itaweza kuniokoa huko mbele. Abdullah ibn Abbas akamuuliza ummuka hai? Akamuuliza we mamako yuko hai? Akasema la, mamangu hayuko hai, ashaenda mbele ya haki. Bas akamwambia istaghfirillah wa akthir min al-a'mal as-salihah, wewe kithirisha istighfar na pia fanya amali mema. Akaenda yule aliyejibiwa swali lake. Sasa Ata ibn Rabah, mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, likawa limemtatiza kwa nini amuuliza juu ya mamake. Akamuuliza, ya ibn ammi Rasulillah, limadha sa'alta an ummi, ewe binamu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini umemuuliza huyu juu ya mamake? Akamwambia la a'lamu amalan, asema nimekaa nikafikiria, sidhani kuna amali yote itakayemfaa kama yeye kumhudumia na kumfanyia wema mamake, hiyo ndo itamfaa peke yake. Ndugu Mslamu, kumfanyia wema mzazi ni amali kubwa, hasatan mzazi anapotangulia, anapoenda mbele ya haki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na sahabi Saad radhiyallahu anhu, akasema ya Rasulullah, inna ummi iftutilat afa atasaddaqu anha, ya Rasulullah, mamangu ashatangulia, ashaenda mbele ya haki. Je, dini yaniruhusu nimfanyie wema? Dini yaniruhusu nimtole sadaqa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia tasaddaq anha, mtolee sadaqa. Na katika riwaya fi Sunan an-Nasai alimuuliza ayu sadaqati afdal, sadaqa gani bora nimtolee mamangu? Akamwambia saqiyul ma, kunyisha watu maji, nyisha watu maji, jenga kisima, chimba kisima, jenga mahali watu kupata maji, gawanya maji. Hiyo ndo katika sadaka bora utakayomfanyia mamako aliyetangulia, alienda mbele ya haki. Akaja mwingine akamwambia ya Rasulullah, hal baqiya min birri shay, mimi nimejaribu kadri ya uwezo wangu kumfanyia mzazi wangu wema.
Je, imebakia amali yote? Ashatangulia, ashaenda haki mbele ya haki. Je, ana haki nyingine juu yangu? Mtume sallam akamwambia, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima. Akamwambia kumsalia, ay bi maana kumtilia dua. Ndugu Mslamu, usikose kumtilia dua mzazi wako, sawaan awe amekufa ama yuko hai. Bali mzazi wako akiwa amekufa ndio yakuhitaji zaidi, kwa sababu hujui mzazi wako amekumbana na nini kaburini. Huenda amebanwa, yuko katika dhiki, yuko katika dhulma. Ukatia dua, ukanyanyua mkono, Mwenyezi Mungu akampanulia kaburi lake kwa sababu ya dua yako. Ndugu zanguni katika imani, haki ya mzazi si kumtilia dua peke yake, kuunga kizazi, familia ya mamako, ndugu zake mamako, watoto wake mamako, yani ndugu zako, kuwajulia hali jamaa ya mama yako. Bali si hayo peke yake, kuwajulia hali marafiki ya wazazi wako. Asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, min abarri albir an tasila ahla wuddi abik, katika wema bora waweza kumfanyia mzazi wako ni kuwajulia hali marafiki ya wazazi wako, kwa sababu kila unapoenda ukawajulia hali, ukawafanyia ihsani, wasema fulani Mwenyezi Mungu amrahamu mtoto wake amefanyia hivi, dua inatoka kutoka roho wakimwombea mzazi wako. Hikma ni hiyo, na hujui ni nani katika watu dua yake mustajab. Ndugu Mslamu, mwanadamu atakikana awe ni mwenye kufanya khairi, na wema atakana afanyiwe mzazi. Alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kutoka Yaman, akasema, ya Rasulullah, jituka min al-Yaman liubayi'aka ala al-hijrati wal-jihad. Asema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimetoka Yaman. Ametembea kwa miguu kutoka Yaman mpaka mji wa Madina. Asema, huku nimekuja hapa nataka radhi za Mwenyezi Mungu, nataka pepo ya Mwenyezi Mungu, nataka nikupe mkono nikupatie kwamba nimekuja, nimetoa bai'a kwamba mimi nimehama, nimekuja kuishi na wewe, na mimi hapa niko tayari nisimame kukutetea wewe na kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akawa yuko na jeshi ya kutosha, akamuuliza, wewe umemwacha nani Yaman? Asema, nimemwacha mamangu. Mtume akamrudisha, aturidu aljanna, wataka pepo wewe? Akamwambia, naam ya Rasulullah. Akamwambia, falzam qadamaiha fa innal jannata thaman, kaa chini ya miguu ya mamako, kwa sababu hiyo pepo unaitafuta kuja kwangu Madina utaipata sahali katika miguu ya mamako. Ndugu Mslamu, ikiwa mamako yuko hai au babako, ujue ni fursa sahali wewe kuingia peponi. Ama ikiwa ametangulia, basi mzazi wako yukuhitaji. Ndugu zanguni katika iman, mwanadamu atakikana awe ni mwenye kufanya khairi, awe ni mwenye kuchuma khairi kwa kumhudumia mzazi wake. Alimjia sahabi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man ahaqu nnasi bisuhbatik, nani katika watu ambao wana haki zaidi nimpe wakati wangu zaidi, nani katika watu? Akamwambia ummak, mamako. Kisha akamwambia mamako, kisha akamwambia mamako, kisha akamwambia babako. Bimaana mzazi anapokuwa duniani mpe wakati wako. Kama waishi mbali na yeye, isipite siku ila umpigie msimu umjulie hali, isipite muda ile uende ukamjulie, umuone, umbusu mikono yake, umbusu miguu yake, utafute radhi zake. Siku moja katika janaza, maiti yabebwa, kijana yualia. Katika wema waliotangulia na katika zama hii, katika wema waliotangulia, ahadu salihin katika salaf, Akayomzika mamake yualia. Akaulizwa, wewe ni mtu mwenye ibada, wajulikana ni mtu wa khairi, nini nakuuliza namna hii? Wewe huamini kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu? Hujaridhia kwamba Mwenyezi Mungu amekadiria mambo haya? Asema bala, nimeridhia kadari ya Mwenyezi Mungu, ila tu mimi leo nalia, mlango wa pepo leo imefungwa. Mzazi ni mlango wa pepo na leo mlango huu ushafungwa. Katika zama hii kijana yuko katika salatul janaza, beba ile geneza, ashindwa kubeba, alia. Mamake azikwa, amwagilia mchanga, alia, alia kwa uchungu. Watu wakasema masha Allah, kijana mpenda mama yake namna hii. Mmoja akasema haya machozi si machozi ya kwamba yampenda, ni huzuni. Huyu kijana hajakuja kumwona mamake kwa muda. Mama sema fulani njoo, nataka kukuona, lakini akampuuza. Mchanga imemwagwa katika kaburi, akaa alia, sema ummahu samihini, mama nisamehe, mama nisamehe. Lakini wapi? Ndugu zanguni katika imani, mzazi anapokuwa hai, wengi wetu hushughulishwa na dunia na watoto mpaka tukapuuza wazazi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha na amewaonya wale ambao wanaridhia kushughulishwa na mali na watoto, wakashindwa kufanya khairi, wakashindwa kuleta dhikr. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, musishughulishwe na mali zenu na watoto wenu mpaka mkamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaf'al dhalik, na yule ambaye atakayefanya hivyo, yule ambaye ataridhia shughulishwe na dunia na watoto na mali, faulaika humul khasirun, hawa wamepata hasara, wamepata hasara. Ndugu zanguni katika imani, ni hasara kubwa mwanadamu apate fursa kuishi na mzazi wake, kisha hiyo fursa imponyoke na hakupata radhi zake. Ama yule aliyepata radhi za mzazi wake, tumwambia hongera kwako, tumwambia ama yule ambaye aliyefaulu akapata radhi za wazazi wake, fahani Allah, hongera kwako, kwa sababu radhi za Allah zitakufikia pia. Ama yule ambaye hakupata radhi za mzazi wake mpaka akatangulia, wallahi amehasirika duniani na kesho akhera, ila labda Mwenyezi Mungu amdiriki kwa rahma zake. Ndugu zanguni katika imani, wazazi hupuuzwa kwa sababu ya familia na kwa sababu ya wake zetu. Ndugu Muislamu, mke wako ana haki, jazakallahu khair, na mzazi wako pia yuko na haki. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqa.
Mzazi wako ni janna yako na mke wako ni masulia yako, wote wana haki juu yako. Na wengi hupata shida na wake zao na mama zao kila saa kuteta. Sababu ni kwamba toka mwanzo ulipomwoa huyu mwanamke, wengi wetu wanaopata shida hizi hawakupata radhi za wazazi. Kwa barobaro yoyote ambaye bado hajaoa, nitakuhusia usimlete nyumbani mwanamke ambaye mzazi hamtaki. Wasia wangu kwako ni hiyo, kwa sababu utakuwa umepukana na mitihani mikubwa. Hata kama wewe waambiwa umuoe msichana na ili hali huu msichana huoni kwamba yokufaa, fulani ni bora zaidi, tanguliza radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wallahi na waapia katika jina ya Allah, mtu hatangulizi radhi za mzazi ila tafaulu hapa duniani kabla al-akhirah, katika ndoa yake. Ama yule ambaye atasema sijali, kweli kuwa ni haki yako. Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum, oweni katika wake ambao waliowapendeza nyinyi. Ni haki yako kuchagua mwanamke unayetaka, lakini wataka uishi maisha mazuri, usilete nyumbani mwanamke ambaye mzazi haridhii. Nitamalizia kwa kisa hii japokuwa wakati umefika. Katika mji mtukufu wa Madina alimjia barobaro mmoja katika mashekhe wetu, akamwambia, Sheikh, mimi nimempata msichana mzuri, na huu msichana ni mcha Mungu sana, na ukisikia stara yake na ilmu yake na adabu yake, lakini shida ni kwamba mamangu ataka nimuoe mtoto wa ndugu yake, na ukiwalinganisha huyu na yule, huyu jamaa yangu yuko mbali sana, mambo mengi itabidi nimfundishe mimi, na huyu tayari ni msomi, ni mtu amejistiri hijabu ya kisawasawa. Sheikhana Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti akamwambia, tanguliza radhi ya mzazi. Ahsanallahu ilayk. Tanguliza radhi ya mzazi, achana na huyo mwanamke, oa yule mwanamke ambaye mzazi wako aridhia. Akamwambia, Sheikh, umenihusia hivyo? Akamwambia, naam, nimekuhusia hivyo. Yule msichana yaswali? Naam, yaswali. Ajistiri kadri ya uwezo? Naam. Muoe yule jamaa yako, achana na huyo, kwa sababu ukimuoa yule, radhi za mama ziko pale, kuna khairi zaidi utapata. Asema Sheikhana Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti akaoa yule kijana. Alipooa haikuchukua muda, yule kijana akamjia Sheikh akimwambia, Sheikh, nilifata wasia wako na nakushukuru sana kwa wasia wako, Mwenyezi Mungu akujaze khairi. Hujui ni shari gani uliyeniepusha nao. Akamuuliza Sheikh, kwani kuna nini? Akamwambia, wakumbuka yule msichana niliyetaka kumoa, yule ustadha, yule shekhe, yule aliyejistiri, hivi ametupa hijabu, amefanya kila kitu, ameacha. Hivi ningemoa yule ningepata shida naye, labda Allah alikuwa nipa mtihani aniepusha na shari ile. Ndugu zanguni katika imani, tusipuuze radhi za mzazi, kwa sababu ukipata radhi za mzazi utafaulu hapa duniani na kesho akhera. Takomea hapa insha Allah. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuweze kupata radhi za wazazi wetu. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni wenye kufaulu duniani na kesho akhera. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe wazazi wetu. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Rabbi ighfir lana wa liabaina wa liummahatina. Allahumma ighfir lahum warhamhum. Allahumma man kana minhum hayyan fa ahsin khatimah وعافيه يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فنور قبره وثبته عند الصراط وزحزحه عن النار وادخله الجنة بالسلام. اللهم احسن خاتمتهما يا رب العالمين. اللهم من كان منهم حيا فاحسن خاتمتهما. اللهم احسن خاتمتهما Waj'al akhiru kalamihima fi dunya shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Allahumma hawwin alayhima sakaratil maut, Allahumma hawwin alayhima sakaratil maut. Allahumma arzuqna ridahuma qabla wafatihima, Allahumma arzuqna ridahuma qabla mautihima. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Katika swali la kwanza uliza ndugu yetu, swali ni mzazi mamake alikuwa na utesi na ndugu yake, bimaana ndugu yake mama. Kisha ugomvi ukaendelea mpaka mama Mwenyezi Mungu akamkhtari akafa. Sasa na mama aliyopatia wasia, yule mdogo wangu msimwendee wala msimjulie hali. Je, itakuwaje? Kuna mambo mawili muhimu nataka niyataje hapa na ningependa unisikize na wengine kwa faida. Jambo la kwanza, kuna msingi katika sheria ya Mwenyezi Mungu, na hii msingi lazima tuiweke mbele ya macho yetu. Msingi huu ni la ta'ati al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hakuna taa kwa kiyote, kwa muumba yote ikiwa na kuamrisha muasi muumba, bimaana makhluq, kiumbe yote. La ta'ati al-makhluq. Mamangu ni muumba, ni kiumbe, sivyo? Mwalimu wangu ni kiumbe, akiniamrisha ni muasi muumba, nitamfuata? Hana taa. Na mzazi akiwa na utesi baina yeye na ndugu yake, msingi wa kwanza ni hiyo, hakuna taa. Kwa hiyo kumkata ndugu yake au kutomjulia hali, anafikiri mtamuita mama mdogo, sio? Mama mdogo itakuwa ni mtaa? La, hatuko, bali itakuwa ni maasi, wapata madhambi. Hilo la kwanza, kwa sababu sheria tulisema tulipoanza katika darsa, lazima upime mizani, kuna haki ya Mwenyezi Mungu na kuna haki ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tufanye muwazana. Hilo la kwanza. La pili ni masala ya mzazi baada ya kwenda mbele ya haki. Lazima mzazi, mtoto mwema, ikiwa we ni mwema, ikiwa ni mtoto mwema, na mtoto mwema ni yule ambaye anayemwombea mzazi wake, au waladun salihun yad'u lahu. Na ulama wanasema ukitaka kujua ni katika mina salihin, ni katika watu wema, jiangalie, wamwombea mzazi wako ama humwombei. Ikiwa humwombei, basi ishara ushapata wewe si katika salihin. Si kumwombea peke yake, bali wamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mzazi wako ni mwenye amsamehe katika haki zake na haki ya waja wake. Na ikiwa haki ya waja wake wako hai bado, kama ni pesa, kama ni dhulma alifanya, ni ardhi alipokonya watu, ni watu aliwatukana, ni watu alikuwa na utesi nao, utaenda utamuombea mzazi wako msamaha, kama ni mtu mwema, kama we ni mtoto mwema. Kwa nini? Kwa sababu haki ya mja haisameheki mpaka yule mja asamehe. Na maadamu mzazi wako hakuomba msamaha, mfanyie wema yule mtu, mpelekee zawadi, mlainishe moyo wake mpaka amsamehe nani? Amsamehe mzazi wako. Hivyo ndo inavyotakikana. Kwa hivyo mambo mawili, mzazi alienda mbele ya haki, lazima uregeshe haki ya watu. Na la pili, hakuna kumsikiza mja yoyote anapokuamrisha muasi Mwenyezi Mungu. Swali la kwanza hiyo. Swali la pili aliuliza ndugu yetu, mamake si Muislamu na amekuwa mtu mzima, je, bado ataendelea kumfanyia wema? Basi nakwambia hivi sasa ndo atakaufanyia wema zaidi, na hakuna kitu kama dua. Alhadi huwa Allah, mwenye kuongoza ni nani? Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Na nyoyo iko katika mikono ya nani? Mikono ya Allah. Ikiwa wakati waniruhusu, ningependa nitolee kisa ya mmoja katika masahaba aliyekuwa na shida na mamake ambaye hakuwa Muislamu, bali akawa yuamudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri mshamsikia sahabi aljalili aitwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Siku moja Abu Huraira alikuja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yualia na uchungu alia.
Mtume sallam akauliza, una nini Abu Huraira? Akamwambia, asma'atni ummi, mamangu ameniambia mambo nikayasikia mambo juu yako ambaye haikunifurahisha. Bimaana mamake yamtukana nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallam akamwambia Allah atamuongoza, akanyosha mkono. Allahu akbar. Wallahi walikuwa na raha wamwendea Mtume Muhammad, Allah tujalie tupate shafaa ya Mtume. Akanyosha mkono akasema, ya Rab, muongoze mamake Abu Huraira. Ya Rabbi, najali wajalie waumini wampende Abu Huraira na wampende mamake Abu Huraira. Dua mbili, Allah muongoze mamake na mapenzi ya Abu Huraira na mamake iwe katika nyoyo ya kila mu'min. Kwa hivyo munafiq utaona hampendi Abu Huraira wala mamake. Ukimwona mtu amtukana Abu Huraira ujue si mu'min, kwa sababu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuamini dua ya Mtume yapita. Kweli uongo? Kwa hivyo ikiwa mtu hampendi Abu Huraira, kumaanisha huyu si nani? Si nani? Si mu'min. Lazima tufahamu msingi huu. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuamini dua ya Mtume yapita ama haipiti? Yapita. Na Mtume sallam akaomba dua mbili. Dua ya kwanza, ya Rabbi muongoze mamake Abu Huraira katika Uislamu. Dua ya pili, ya Rabb jalia mapenzi ya Abu Huraira na mamake katika nyoyo ya kila mu'min ila qiyami saa. Kwa hivyo ukipata mtu amchukia Abu Huraira, jua kwamba huyu si mu'min, ni munafiq, kwa sababu dua ya Mtume yapita. Kwa hivyo kumaanisha makosa iko katika dua ya Mtume ama katika nafsi ya huyu mtu. Nauliza jamaa, makosa ikiwa mtu hampendi Abu Huraira, kasoro iko katika dua ya Mtume Muhammad ama iko katika dua, katika nafsi ya huyu mja? La shaka katika nafsi ya mja. Abu Huraira radhiallahu anhu mbio akakimbia mpaka msikitini, afwan, akakimbia mpaka nyumbani. Akifika pale akamwambia, mahali subiri huko huko. Mamake Abu Huraira yuaoga, ashangaa, akamwambia niletee hiyo nguo. Akaenda akakaa, akatoka chooni, akajifunika, akatoka chooni, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa. Na sisi leo Mtume Muhammad hayuko baina yetu, lakini asa kuna mtu hapa dua ya kubalika, tumomba ya Allahumma hdi umma, tumomba Allah muongoze mamako, tumomba Allah muongoze mamako, tumomba Allah ajalie nafsi yake neno la mwisho atamka duniani la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atie imani katika roho yake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ufurahi umwone mamako yakufa katika tauhid. Asa kuna mtu hapa dua yake yakubalika ikapita. Kwa hivyo hivi sasa ndo hitajika umfanye wema kwa wingi. Swali la mwisho asema, yule ambaye mzazi wake amekufa katika udogo atamfanyia nini? Ndugu Muislamu, atakana ufanye wema kwa sababu Allah amekuamrisha. Hili jambo la kwanza. Mwema atakana umfanye wema mzazi kwa sababu amekufanyia ihsan. Lakini kabla hapo yatosheleza kwamba Allah amekuamrisha. Kweli uongo jamaa? Kweli. Mslamu ni nani? Mslamu ni yule ambaye amejisalimisha kwa amri ya Allah, hana khiari. Akiambia jambo asema sami'na wa sami'na wa ta'na. Huyu ndio Mslamu. Mzazi amekufa hujamuona, yatosheleza kwamba Allah amekuamrisha. Mimi jawabu langu ni hilo tu, sitaongeza hapo. Na si katika adabu, wallahi si katika adabu mtu kujibu mbele ya walimu, lakini ni ibtilaa tumepewa, na naomba kama nimekosea Sheikh waturekebishe. Barakallahu fik.